Shida moja kubwa ambayo nimeiona pia kwenye mitandao ya kijamii ni vile tu kwa sababu Young Africans Sports Club makao makuu yake yako pale Jangwani, na ndio maana mmekuwa mkiichukulia poa sana hii timu, lakini kwa quality ya Yanga sasa hivi ni miongoni mwa timu kubwa sana barani Afrika. Ligi ya Angola sio ligi ya kivunja kuni. Nendeni kaangalieni pale mechi ya CAF Confederation, Kaizer Chiefs wamekwenda pale, kapoteza mchezo pale Angola, kufungwa wale Wiliete goli 3 na Yanga, miongoni mwa timu tishio pale Angola, inaonyesha klasi ya Young Africans ilivyo, inaonyesha domination ya Yanga kwenye baadhi ya nchi za Afrika sasa hivi. Kabla ya ule mchezo, ni wachambuzi hawa hawa waliokuwa wanasema katika timu zote za Tanzania Yanga ndo kapangiwa timu ngumu. Watu hawa hawa kwamba hawa watu wamesajili mchezaji kutoka Brazil, wameweka kambi Ureno kujiandaa na Yanga. Watu hawa ni watu wasumbufu, watu hawa wana hela. Yalikuwa maneno mengi sana ya kutishana, lakini Young Africans Sports Club iliyokuwa imekaa Avic Town ikasafiri kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania ikaenda Angola na ikaenda kumdominate yule mtu. Dakika zimekwisha, wanasema ah, Yanga amecheza na mpinzani mwepesi sana, hatukutegemea kama ni mmeizoea Yanga, mmeona kwamba kinachofanyika na Yanga mmezoea kifanywe na Mamelodi, kifanywe na Al Ahly, ndio mmezoea hivyo. Sasa kifanya Yanga mnatafuta namna gani ya kuweza kuonyesha kwamba hiyo timu ni ndogo. Mimi niwaambie tu msiwe na haraka. Msiwe na haraka. Dhamira ya Yanga msimu huu kwa michuano ya kimataifa iko wazi kabisa. Tunataka tufanye vizuri. Na hichi mnachokiona ni mwanzo wa matunda ambayo tumeyaweka. Hata mechi ya marudiano itakayopigwa hapa Dar es Salaam, of course, sisi Yanga ndo pekee tutaruhusiwa kuingiza mashabiki pale Benjamin Mkapa. CAF wamekataa wahuni muda mrefu sana. Sisi tutaruhusiwa kuingiza mashabiki pale Benjamin pekee yetu. Mashabiki wetu watakwenda pia kupata ladha nyingine. Unajua hizi mechi za Champions League zina plani ya away na zina plani ya nyumbani. Yanga tumecheza kwenye plani ya away ya Angola tumeshinda goli 3. Kwenye plani ya nyumbani, Mwenyezi Mungu atupe uhai, tutakwenda kuona pia kitu kingine cha tofauti. Kwa hiyo mechi bado haijaisha, tutaimaliza sisi mechi hapa Dar es Salaam siku ya Jumamosi, wala msiwe na haraka.